Ambazo sitaki ugomvi na wewe. Bibi pomu kapumulia chooni nzina mendo kuingia mdomoni upo. Tafadhali rudisha.
Sitaki, si nimekwambia naenda hapo mara moja narudisha.
Kwani wewe unataka, mbona unataka tugombane pasipokuwa na sababu? Kitu cha kwangu mwenyewe kwa nini uking'ang'ania lakini?
Si wewe mbona vya kwangu unavaa afu mimi sisemi?
Wewe.
Oh, ah. Familia akili mbili, akili mbili, akili mbili. Familia akili mbili, haijulikani mkubwa nani. Kwa ugomvi kawaida, kikinuka kimenuka. Familia ya laana,
Shikamoo mjomba.
Ah, baba. Kwema.
Kwema. Yaani afadhali nilipokuona hapa mjomba, nilikuwa naelekea kwako. Ishu ni kuhusu mama. Mama anaumwa sana. Natoka anze kuumwa hajawahi kupata dawa yoyote kwa sababu hatuna kazi. Mama ana hali mbaya sana mjomba. Naomba tuende nyumbani walau tumpatie dawa au hata kumpeleka hospitali.
Kiukweli nakuelewa sana. Na isitoshe yule ni dada yangu. Kadri unavyoumia wewe, hata mimi inaniuma hivyo hivyo. Ila cha msingi ni kuombe. Saizi kuna miradi yangu naifuatilia hapo juu kwa mzee Makabende. Nikirudi basi taenda kumuona dada yangu. Usijali, sawa? Ehe, tutampeleka hospitali na imani kila kitu kitakaa sawa. Haya, wacha mimi niende, wewe nenda nyumbani.
watoto wamelaanika, hawachagui mkubwa nani, wao kila mtu anapita naye. Familia ya laana, watoto wamelaanika, hawachagui mkubwa nani, kikinuka kimenuka. Wakina nani hao?
Wewe usinipande kichwani, sawa? Tena usinipande kichwani, rudisha. Rudisha.
Sasa dada, si nimekwambia naenda hapo tu mara moja narudisha.
Mimi vya kwenda hapo vya kurudi havinihusu, nataka kitu changu rudisha ndani. Rudisha. Utarudisha urudishi?
Sirudishi.
Ehe. Sasa kumekucha. Jogoo kashawika huko Dodoma. Ehe, imekuwaje? Wewe na wewe, imekuwaje? Sinaongea na nyinyi. Imekuwaje saizi?
Si huyu mdogo wako analeta mbambamba kwenye nyumba ya kupanga, nimemwambia.
Bwana mimi sitaki kuniambia kama hivyo bwana.
Amevaa chupi yangu.
Amevaa chupi yako. Alafu we bonge na unene huo kweli. Wewe unavaa chupi ya huyu?
Lakini kaka, si nimesema naenda hapo hivi mara moja namrudi.
Nyamaza wewe, mwandazimu. Wewe upe kama papai bichi. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mimi nimechoka na kelele zako. Naomba mrudishie mwenzio chupi yake haraka iwezekanavyo kabla sija kufanya kitu kibaya. Mrudishie.
Suvue! Liangalie kwanza sura lile, kama nimelizaa mimi. Mvua tu shida.
Ah, kuoga.
Unamuona kaka? Unamuona dharau zake? Unamuona sasa ni kaka chupi kuvaa leo tukashaitanua tayari jamani.
Sasa dadangu, nisikilize dadangu Mpelembe. Wewe unajua kabisa yule tipwa tipwa tetema. Akivaa chupi yako lazima itanuke na iwe tatu inatanuka. Wewe hujui kama yule tipwa tipwa tetema?
Ah bwana, tafadhali kwa chupi yangu.
Kweli huu mwaka wa shetani. Yaani ukisikia mwaka wa shetani kweli umenikuta. Sasa unafikiri Nitafanyeje wakati ndo ndugu zangu, siwezi kuwatupa, siwezi kuwapeleka wapi? Haya.
Oa mshamba. Tembea basi, mbona kama hivyo babu unapoa poa? Oya we mshamba. Kwa dakika mwisho una mimi kama kolo au sio? Eh?
Hapana Lasi, mbona sijakuchukulia hivyo unavyofikiria? Na hata hivyo vitu vingine mbona havihitaji haraka, usiwe na haraka navyo.
Kuba babako mshamba nini wewe? Wewe kumbe kinega au sio? Oya we. Hii sura mama roho ya baba ujue mshamba. Nitakukata maziwa hapa funda tembea nayo ujue.
Lasi bwana, sikiza nikwambie, sawa? Usijali. Leo itakuwa ni uhakika, sawa? Alafu mimi sipendi unavyokasirika bwana.
Ah? Au sio? Unaita mabozi mwenyewe au sio?
Hapana bwana, tabasamu basi.
Oya. Hii sura mama afu roho ya baba. Kufa kulala hela kuna oya we. Oya. Mimi na roho ngumu hiyo zilali mwenyewe kodi anakuja kuchukua hapa mshamba. Oya, hela yangu haijapotea kuba babako.
Sasa mdogo wangu, mimi naenda kutafuta.
Dada, kuwa makini huko unakoenda.
Usijali, unaelewa tena mimi dada yako. Sawa.
Wewe Mpelembe. Wewe Mpelembe, una matatizo gani? Ina maana muda wote mimi nakuita Mpelembe, Mpelembe, unaninyamazia kimya. Shida yako nini?
We bwana, acha kunisumbua. Unajua kuna kitu gani ninachokifanya kwenye simu yangu? Ah, sema shida yako.
Ah, haya sasa ndo mambo mazuri dada yangu Mpelembe. Shida mambo ya mankuli mankuli, yani yale mambo ya kula kula yale ndo shida, tunafanyaje?
Nione kwanza. Nipo kama za mwamwa. Kale unapochezaga.
Alafu nisikilize vizuri nikwambie kitu wewe Mpelembe. Usipende kuniita majina ya ajabu ajabu, mara za mwamwa, mara nini, mimi sio za mwamwa. Kwanza unatakiwa uheshimu hizi gwanda, hizi gwanda za mwanajeshi, ziheshimu. Kwa nini unakosa adabu wewe?
Wewe hizo gwanda zako peleka kituo cha polisi. Alafu kawadanganya hao wanawake zako. Polisi? We polisi wewe. Polisi kibaka tu mlinzi huko.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kila mtu akale kazini kwake, si ndio?
Sasa unauliza nini?
Ah, sasa umenipandisha mashetani yangu, umenipandisha maluani, jini Subiani, jini Maimuna, umempandisha. Sasa kuanzia leo hii kila mtu akale kazini kwake. Mimi naenda kula kazini kwangu na wewe uende kula kwa mabwana zako. Nadhani umenielewa.
Wewe usinitishe. Katika swala la kutishiana kwenye mambo ya kula mimi sitaki kabisa. Sawa? Tangu lini mimi nimekaa hapa nikakutegemea wewe kula?
Ushanielewa. Kama una akili timamu umenielewa. Sasa
Kwenda mwana kwenda kirudi alamu unayemtisha nani? Iangalie vile hata akili hauna wewe. Mtu unanitisha mimi kuhusu masuala ya kula.
mimi sasa ndo nishasema hiyo.
Wewe nenda bwana wewe.
Ushaniletea nuksi. Naenda kuvaa huko huko.
Wewe nikutie nuksi kwa lipi? Wewe nuksi ushatiwa na wazazi wako. Mwendo azimu wewe kuniharibia siku tu, mpumbavu mmoja huyu. Kabisa huyu. Kaka nyingine bana.
Mimi kule geto kwangu kuhifadhi vitu jao, maana mashikaji anaingia na kutoka, anaingia na kutoka, umeona? Kwa hiyo kule nikihifadhi kitu nitakuta amekifokoa. Umenielewa mama? My love, eh? Sema na kipini kizuri. Kwa hiyo umeona? Mimi nimepokea kama mshahara kangu. Nataka nikupe ukakahifadhi, ukatunze, sawa?
Nakusikiliza.
Lakini kesho nitakutafuta unirejeshe mshahara kangu. Au unaonaje mama?
Sawa.
Wala ukaibe sasa ndo utanijua. Unaichekea hela yangu. Hela yako umenisikia lakini? Ikitokea imepotea tutaonana wabaya. Umenisikia vizuri lakini?
Haiwezi kupotea bwana.
Wewe ukiona simu yangu rudisha hela, sawa?
Naya, baadaye.
Fresh. Sometimes nitakiwa tutie mikazo. Ukiwachekea chekea wanakula kamshahara ketu waone bwana. Hela lina shepu ili bonge lako.
Akili mbili hao haziwatoshi zao, akili mbili hao haziwatoshi zao. Akili mbili.
Kaka unaniita?
Ndio, njoo nakuita. Nakuita mtoto mzuri njoo. Huu mtoto una nywele kama singa singa. Wewe mtoto. Dada, salamu aleikum.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Yaani kiukweli dada umeumbika. Mimi kwenye maisha yangu toka nizaliwe kwenye tumbo la mama yangu mzazi, walai wa bilai, sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Yaani we mtoto mzuri sana. La kwanza mtoto una nywele kama singa singa. La pili una macho mazuri, yaani macho yako kama vile mpenzi jini, yaani kama vile unanita. Kiukweli mimi nakupenda. Walai, tuseme ukweli mimi nakupenda na kulavu, nataka nikuoe nikuweke ndani.
Una shilingi ngapi?
Kwenye kuhusu maswala nkali, mane, ela, mimi sina shinkumi nyekundu. Mimi unavyoniona nalinda sungusungu ugambo. Hapa nilipo sina shinkumi nyekundu. Ila mimi nataka nikustiri, nikuweke ndani, uitwe mama mwenye nyumba, usiitwe mama mpita njia. Yaani kiukweli mimi nakupenda. Nataka nikuoe.
Wewe nani kakwambia anataka kuolewa? Sheki lilivyo jeusi lenyewe.
Ah, kwenye kuhusu sura mbaya, mimi babangu mzazi anaitwa Remmy Ongala, yule alemba kifo hakina huruma. Kwa hiyo usishangae mimi kuona sura mbovu kama hii. Yaani sura mbovu ndio imetokea kukupenda. Alafu usiolijua mimi akili mbili. Akili zangu ziko nzuri. Kwanza nina nyumba, pili nina dada zangu wazuri. Kwa hiyo nikikuchukua nikikupeleka pale nyumbani utaishi kibosi au utaishi kimaskini, wewe mtoto mzuri.
Ukiwa huna hela.
Lakini hata kwa siri naye kuna kazi. Mimi nia yangu ni kustiri tu. Kwanza angalia, wewe unafikiri mimi nilikuwa nakutaka kweli? Hakuna, siwezi kukutaka mwanamke kama wewe. Hiyo miguu yako imeenda shati kulia, ukitembea shati kulia. Wewe unafikiri nani atakutaka? Alafu angalia minyole yako, minyole meusi fi kama vile mafuta ya bunduki. Wewe mwanamke mshenzi wa tabia. Mimi ni yangu nikuchukue nikupeleke nyumbani kwa dada zangu wakakustiri. Wewe unafikiri atakupenda nani? Eh? Yaani wewe mshenzi wa tabia utakumbuka kweli akili mbili nimekutana naye amenieleza vitu hivi. Sawa, mimi naenda. Ila kuwa makini. Nguo jeusi kama vile utasema we unazikiri mambo yetu leo usiku. We mchawi. Utajutia wewe mwandazimu wewe. Angalia kwanza nywele kama vile jini kabula.
Duga vipi?
Poa kama kawaida.
Freshi. Nilikuwa nimekuja kuwazima simu yako mara moja, kuna mtu nilikuwa nataka kumpigia.
Au si? Nataka tambo. Baridi.
I'm sorry, but the person you've called is not available. Sorry, but the person you've called is not available.
Vipi?
Mtu mwenyewe alikuwa anampigia hapatikani. Sema nini? Duga, simu yako unauza au?
Baridi nauza.
Unauza kama shilingi ngapi hivi?
Nauza 100,000.
Oh, hebu nipige picha kwanza.
Weka mapozi basi. Hiyo hapo uhakika. Jitizame hapo. Hapo kwa mzuri.
Huyu nyama. Na wewe kapozi.
Baridi.
Ina kamera nzuri. Sema unaweza tukapiga picha pamoja.
Baridi. Unataka kamera mbele au si? Baridi. Tia pozi. Hiyo hapo muona mwanangu alivyotoka bomba hapo.
Hapa hii unyama. Asa nini Duga? Kama vipi niachie ndani ya dakika 5 kwa sababu nilipiga na nikalompigia sikumpata. Kwa hiyo naomba niende nayo baada ya dakika 5 nakurudishia.
Mbona mwanangu kama usomeki babu? Mara unaomba simu upige. Mara unaomba nikupige picha, mara unataka kununua simu, mara unataka kuondoka nayo.
Ndio hivyo.
Oa, sikia. Dakika 5 zikipita, hiyo simu jua umeinunua.
Baridi.
Vipi mwanangu, mazingira yangu mbona kama unanizungusha?
Unajua nini mwanangu? Mazingira mimi sikuzungushwa. Sababu siku mbili tatu hizi hapa hizi nilipata dili, soja kuna mtu akutaka mazingira viwanja. Soja sasa nikaona ile ngoja kwanza niposie ile mazingira viwanja. Sasa nishamalizana naye ile pale. Soja mimi nisharudi mazingira yako, mimi nakuposia ni uhakika. Soja. Sipajibu.
Mwanangu unanizingua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kumbuka ile jambo limechukua muda mrefu sana. Sawa? Afu nishakuelekeza kila kitu kwamba mimi pale nataka nichomoke kwenye moja na mbili, nataka niingie maeneo fulani na mampenzi. Sasa na mwanangu unanizungusha toka kipindi kile mwanangu, ukipiga simu zangu ushiki, afu nakuja kuniambia kwamba eti mambo ya viwanja mimi zinanihusu vipi?
Sikia sasa nikuelekeze soja. Umeona hapa siku ya leo hii hapa mguu hapa soja. Mguu hapa na kufanya maharakati wewe, unajua hapa mimi naingia. Soja poa, mimi mwenyewe kwanza dalali profession unajua mwanangu ile mimi katika mazingira ile mazingira ya vyumba. Kwa mimi nakutafutia nyumba kwanza imetulia. Nyumba ina mambo mengi, yani nyumba ina tila lala, soja ile. Yani ukiingia kwenye nyumba hapo unaona nyumba kweli nani mzee kajenga nini soja, hamna kumbe ya kupanga. Nisikilize, siku ya leo nitafute mwanangu mpaka jioni nakupa uhakika na kuchukua naenda kwenye chumba.
Kwa mwanangu baridi, ila mwanangu nikija kwa mara nyingine mwanangu mimi sitokuja hivi kama nilivyokuja sasa hivi. Ila kisha mwanangu kila kitu na clear.
Baridi limeisha.
Naam. Sikia mwanangu, mimi nikuelekeze kitu. Unajua kwenye familia yenu pale au sio? Mimi katika dogo zako pale nimempenda mmoja, nataka niishi naye pale.
Sasa Bwana Duga, mimi pale nyumbani nina 200, yani nina dada zangu wawili. Sasa kwa hiyo katika pale wewe unamtaka yupi?
Oa, sikia, mimi namtaka Mpelembe.
Mpelembe, yani yule mfupi alafu mwembamba, si ndio mfupi yule?
Tukiachana masuala ya ndoa hapa na kipengele na mdogo wako Bonge. Ujue Bonge ameondoka na tambo. Si umeelewa? Sasa mfikishie pia hizi taarifa. Kama hajarudisha tambo, oa anamkata mkono mmoja ule pale afu natembea nao mfukoni kama pochi. Si umeelewa?
Basi sawa Bwana Duga, lasi mimi nimekuelewa. Kuhusu maswala ya kumuoa mdogo wangu Mpelembe, hilo swala limeisha. Yani wewe utamuoa, usijali, yule utamuoa atakuwa mke wako, na huyo Bonge nitaenda kumueleza. Ila kuhusu maswala ya ndoa, basi pale mke umepata Bwana Lasi, mke pale umepata.
Oa, sikia sasa nikuchane. Unajua kama mimi ni nani? Sikia. Hii sura mama roho ya baba ula msamba mbelenya miaka mingi hatuja kufilimba ule mbele tunafilimba kwa shamba kama nyinyi. Oa, kabla mashetani hajapanda sijachomoa zuna kiunoni mwanangu, ushafutika.
Basi sawa, wewe usifutike futike kwa sababu mimi sio nguo. Mimi naondoka, ila Salama usalimini. Wewe utakuwa shemeji yangu. Yaani nitasherehekea ile siku ya ndoa.
Futika. Futika mshamba.
Naenda. Usifutike, mimi naenda.
Kwa naenda huko, kwa naenda huko. Huku babu mshamba.